Msimu huu unaendelea vizuri jinsi mazao yanavyoonekana shambani. Yani inaonekana mazao yanaenda vizuri tofauti na misimu iliyopita, maana kulikuwa na magonjwa mengine nyemelezi, lakini mwaka huu magonjwa yale kama ya kupukutika majani hayapo. Ni ugonjwa mmoja tu tunaopambana nao, blight. Huo ndo unatubabaisha kidogo, na madawa yake yanakuwa ni bei kali tofauti na madawa mengine ya ubulia unga. Kwanza mvua imenyesha ya kutosha, maana mvua ikinyesha tu miluzi 1000, yani mikorosho inapata maji ya kutosha, lakini miaka yoyote tulikuwa tunapata tu kama miluzi 500. Kwa hiyo mvua ilikuwa inakuwa ndogo, lakini mwaka huu mvua imekuwa ya kutosha sana. Utaratibu huu wa serikali, pembejeo kwa kuwa zinaanza kushushiwa Mtwara, naona wakulima wa Mtwara tutaboresheka kwa kupata pembejeo kwa muda mwafaka, na tutahudumia mashamba kwa muda mwafaka.
Nishapata.
Yani kwa hii iliyofika juzi, mimi mnufaika wa kwanza nimepata kama kotoni 3 hivi za madawa. Kwanza nimepata dawa ya kuua wadudu, nimepata dawa ya kuzuia blight, nimepata dawa ya kuboresha maua. Kwa hiyo tunaona kama tutanufaika sana watu wa Mtwara mwaka huu. Kwa hali hii hapa ninavyoona inaweza kafika mpaka tani 80 au imekosa kabisa tani 60. Kama mimi nashauri, yani bei iwe bei mzuri ya kutuboresha wakulima, maana tuliwahi kuuza kama hii unavyoona mafanikio unayoona tunanunua gari na nini, majumba mazuri. Tuliwahi kuuza korosho mwaka huu mmoja ilikuwa 3500, lakini baada ya kuuza mwaka huu 3500 mpaka miaka hii inayokuja bei inafanya nini? Inaporomoka. Kwa hiyo yani sisi wakulima tunaomba tu bei iwe nini? Bei iwe mzuri. Ipite pale kwenye 3500 kidogo.
Mimi naitwa Mustafa Mtulile, ni mratibu wa korosho kutoka idara ya kilimo, halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Hali ya mikorosho mwaka huu sehemu kubwa ni nzuri. Kuna sehemu chache tu ambazo zimeathirika au ugonjwa wa manjano ambao umesababishwa na kupata mvua chache, lakini sehemu kubwa mvua zilikuwa nyingi na hivyo mikorosho imechipusha vizuri, na kizuri zaidi ni kwamba serikali ilileta viuatilifu vile vya ruzuku ambavyo vimesaidia sana wakulima kuweza kupuliza vizuri. Naamini kwamba mpango huu ni unasaidia sana sana wakulima, na wengi wamefurahi na hali hii na msaada huu wa serikali, na wangeomba kwamba serikali iendelee kufanya hivi, isipokuwa tu waboreshe ile uletaji wa viuatilifu kwa wakati.
Kulingana na uzalishaji wa mwaka jana, kwa kweli ulikuwa sio mzuri, ila kwa mwaka huu ongo kidogo Mungu anasaidia. Mwaka jana nilipata kama tani 1 hivi na kilo 50. Pembejeo kwa kweli mi ninazo za kutosha, na zingine nilinunua, zingine serikali imeniwezesha. Kweli nashukuru.
Pembejeo kwa mwaka huu, yani serikali imejitahidi, lakini hasa kwenye kata hii naona imejitahidi awamu ya 4 na ya 5. Awamu ya kwanza kidogo ilikuwa ya kwanza mpaka ya tatu ileta changamoto kwa sababu pembejeo zimekuja ni chache na wahitaji wakulima ni wengi, yani zilikuwa kama sasa za kugombania. Unakuta kwamba wakulima wamekuja wengi, wanapata kama robo, wengine walikosa wakawa wanasubiri awamu nyingine. Lakini hii awamu ya 5 zimeletwa pembejeo ni nyingi tu. Kwa hiyo niseme kwamba kwa upande wangu nashauri, yani serikali tujitahidi kuleta pembejeo kwa wakati, kwa sababu kama vyama vya msingi vinajitahidi na sisi tunajitahidi kwamba takwimu za wakulima na wakulima kila siku wanaongezeka, inaonyesha mikorosho inaongezeka, takwimu zinakusanywa ule mwezi wa 12. Kwa hiyo takwimu zinaenda mapema, lakini sasa marejesho ya pembejeo ndio inakuwa changamoto, zinachelewa. Kwa hiyo serikali ikiweza kujitahidi kwa hili itakuwa ni vizuri, lakini hata msimu wa mwanzo inapoleta basi iweze kuleta dawa kwa wakati, lakini zitosheleze, yani dawa zinakuwa ni kidogo. Ila tunashukuru kwa sababu mikorosho imechelewa, awamu hizi za mwisho zinazoonekana kwamba dawa zinakuja ni nyingi, wakulima kidogo naona wanaridhika na inaleta tija, yani inatia moyo kwa wakulima.
Maandalizi ya korosho ina maana kwamba maandalizi yako vizuri kwa labda asilimia 60 hivi kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Na pili, kwa huu mwaka tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wa nchi ameweza Kutuweza kutupiga kampani au kutusaidia katika hii chance ya kuweza kupewa madawa katika hali ya maamuzi ya bure kama tulivyokuwa tumeambiwa.
Mic yako iko pembeni.
Tuna matumaini yetu katika huu msimu ujao, tuna matumaini makubwa kiasi inawezekana tukaweza kufika kama vile 75% au zaidi, inategemea kwa sababu muda wa jasho sasa hivi ndio unaingia, ambao muda huu wa jasho kwa sisi wakulima wa korosho tunajua kabisa kwamba saa hizi korosho ndio inatoka katika mtiririko mkubwa. Sasa kutokana na madawa tuliyopiga hususan sumu, itakuwa inawawezesha wale wadudu waliokuwa wanakausha tegu zetu waweze kuwa wamemaliza hoja ya uzima na hatimaye tutakuwa tunatiririka ipasavyo.
Kwa jina naitwa Samuel Kambona, afisa kilimo kutoka Bodi ya Korosho makao makuu Mtwara. Kwa jinsi hali tulivyoiona katika mikoa miwili ya Lindi na Mtwara, hali inaonekana ni mzuri na kuna mabadiliko makubwa yanatokea. Hoja kubwa ni kwamba wakulima wamewezeshwa kwa kiasi kikubwa na serikali kupitia Bodi ya Korosho na wadau wengine kwa kupatiwa viuatilifu, lakini kwa upande wa maafisa ugani pia wameweza kupewa mafunzo ya namna ya kuwaelimisha wakulima kutumia viuatilifu hususan hivi ambavyo vimepatikana kwa msimu huu. Ni matumaini yetu na matarajio yetu kwamba bodi tunaendelea kujipanga kwa kutumia wadau wengine pia kwa msimu unaokuja kuhakikisha kwamba viuatilifu vinapatikana kwa wingi zaidi na kwa wakati. Tayari idara ya manunuzi pale ofisini kwetu Bodi ya Korosho wameshaanza kuweka mikataba ya kuagiza hivyo viuatilifu kuhakikisha basi msimu ujao mambo yanakuwa mazuri zaidi. Ushauri na ombi langu kwa wakulima kwa msimu wazidi kuzingatia taratibu za kuhakikisha kwamba korosho zinazidi kuwa bora, kuanzia kuokota korosho zisianguliwe au kutunguliwa au kupopolewa, zihakikishwe zinadondoka zenyewe, zinakauka ndani ya siku 3. Baada ya hapo zinapelekwa ghalani kwa madaraja ambayo yanakusudiwa, kwa maana daraja la kwanza na la pili. Kwa hiyo kwa wakulima wenyewe, maafisa ugani na wadau wote, watu wa vyama vya msingi, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba korosho zetu zinaendelea kuwa bora, maana hiyo ni sifa pekee ambayo tunayo katika ukanda wetu wa Afrika, kwamba korosho yetu inayotoka Tanzania ni korosho yenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tujitahidi pamoja na kuongeza uzalishaji, basi tuhakikishe pia tuna maintain ule ubora wa korosho zetu ili kulinda soko letu.
Mtazamaji wa Mtwara Online TV, kama ulivyopata kuona hapa, tupo katika eneo la shamba la Nango katika eneo hili la wilaya ya Nachingwea, na wakulima mmewasikia wakizungumzia juu ya swala zima la imani yao juu ya uzalishaji wa zao hili la korosho kuelekea huu msimu mpya wa 21/22. Langu jina ni Kemkem wa Kemalkem.